Petman Wakuache, ex mume wa kwake Esma Platnumz, ameendelea kulalamika kuhusiana na kitendo cha dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz kumnyima haki ya kumuona mtoto wake Taraji. Kama mmekuwa mkifuatilia vizuri, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Taraji, Petman alifunguka na akaeleza huzuni alionayo kwa sababu imefika mwaka mzima hajakutana na mtoto wake, na ameshajaribu sana kufanya kila namna aweze kuwa karibu na mwanaye, lakini Esma amekuwa akifunga vioo na kuweka kauzibe. Sasa amefanya exclusive interview kwa mara nyingine na akafunguka tena na tena kuhusiana na hilo swala, akijaribu kueleza vile ambavyo amehangaika sehemu tofauti tofauti kuhakikisha anapata ulezi wa mtoto wake Taraji, lakini mara zote amenyimwa. Sasa kwenye exclusive interview ambayo amefanya, amefunguka vitu vingi sana, akieleza alikwenda mpaka ustawi wa ujamii, lakini pia kesi yake imetupiliwa mbali, akidai kwamba familia ya kwake Diamond Platnumz wana nguvu kama wanavyosema wao, hatuwawezi kiserikali, kiuchawi wala kifedha. Kwa hiyo ndicho kilichomkuta, na anasema hilo swala linamuumiza sana kwa sababu ameshajaribu kinoma noma kuhakikisha anapata ulezi wa mtoto, lakini pia mara zote juhudi zake zimeishia kugonga mwamba, huku Esma akitamba. Jamani, watu wanalia huko wakitaka child support, lakini Esma hazitaki na ana block juu kabisa. Sasa Soudy Brown amekuwa moja kati ya watu ambao wamemfanyia exclusive interview Petman Wakuache, na ameamua kufunguka kumshauri Diamond Platnumz kuhusiana na suala hili la Esma na mwenzi wake kushindwa kuelewana kwenye malezi ya mtoto. Sasa ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: Big, msaidie Petman, mwanaume mwenzako anateseka, anatoa siri za manyanyaso anayoyapitia kutoka kwa Esma, hataki aonane na mtoto wao, amedunda kote, busara za kwako Bigi zinahitajika. Maumivu anayoyapitia superstar Petman Wakuache, maumivu hayavumiliki kabisa na kiumbe chochote kile kilicho chini ya jua. Anasema ana mwaka sasa hajaweza kuonana na mtoto wake wa kwanza aliyezaa na dada wa msanii Diamond Platnumz Esma. Petman anasema ametumia njia zote imeshindikana, na sasa ameamua kumwachia Mwenyezi Mungu. Wa Mbeya tunashauri Bigi aweke busara zake kwenye huu mgogoro, kwani kutokufanya hivyo kunaweza kupaka tope heshima alionayo na zaidi heshima kubwa ya familia yake aliyopewa hivi karibuni na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bigi aliitwa jina la mheshimiwa, ni hadhi kubwa sana anayopewa watu makini. Kwa hiyo atafute namna ya kutatua hili ambalo linaendelea kati ya dada yake na mzazi mwenzie Petman Wakuache. Sasa hiyo ilikuwa ni posti, lakini akaiongeza na caption akisema, ukitulia na kutafakari maneno ya Petman Wakuache kama binadamu kamili, chozi lazima likudondoke. Petman huyu huyu alimuoa dada wa Bigi mara mbili, kama sio mahaba ni nini hayo? Haya, leo jini mkatakamba anawapitia wameachana, baba mtoto amezuiliwa kumuona mwanae na kama alivyofanyiwa Kanye West na Kim Kardashian. Chozi la Petman linaweza kufutwa na mheshimiwa Bigi tu. Kwa mamlaka alionayo kama kaka wa familia, anaweza kutengua adhabu aliyopatiwa mwanaume mwenzake ndugu yetu Petman Wakuache. Bigi akiingilia kati sakata hili atakuwa ameweza kuifuta skendo kubwa iliyoweza kujaa ikitengeneza inayoweza kuja kutetelesha empire yake. Nilimtafuta Shemela Esma. Ukitaka kujua yote ingia huko. So hicho ndo alichokiandika Soudy Brown akijaribu kutoa point of view kwa upande wake kuhusiana na sakata zima la Esma kushindwa kuelewana Na Petman Wakuache kwenye masuala mazima ya ulezi wa mtoto wao Baby Taraji Wakuache, mtoto ambaye anaendelea kukua lakini pia hapati nafasi ya kuwa karibu na baba yake. Hilo linamkera sana Petman Wakuache. Na of course sababu za Esma kufanya hivyo mpaka leo bado hazijajulikana, lakini pia Esma kama ilivyowahi kusemwa ni mtu fulani hivi ana pride, kiburi na hateteleshwi na mtu, akiamua lake ameamua. Sasa labda anataka Petman Wakuache akajishushe kwake ama ni kitu gani? Mie kiufupi sielewi, lakini pia haya mambo yanazidi kwenda viral sana kwa sababu Petman Wakuache anazidi kufunguka mengi, anajaribu kueleza story ilivyo kwa upande wake, akitaka apatiwe ufumbuzi wa tatizo hili ambalo in short linaendelea kuibua story mpya, huku pia likifanya mambo ya hapa na pale yaibuke kwa social media, huku pia vitu vikizidi kuwa vingi, japokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Sasa mpenzi mtizamaji, una maoni gani kwenye haya ambayo yanaendelea kwa Esma na mzazi mwenzie? Niambie hapo chini kwenye box la maoni ili nipite nisikie mtizamo wako kwenye hili. Lakini pia umeuonaje ushauri ambao ameutoa Soudy Brown kwake Diamond Platnumz kwamba afanye namna aingilie kati hili sakata ili kuweza kuzimaliza tofauti zinazoendelea baina ya wazazi hawa wawili. So kuna baadhi ya watu wamesema Diamond Platnumz hawezi kufanya hivyo kwa sababu yeye pia ametelekeza wana hatoi matumizi kwa watoto, kwa hiyo hapati maumivu kwa sababu sio vitu vyake. Niambie maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, mie nitapita kuyasikia. Lakini wapo pia ambao wamekwenda viral wakisema anayepaswa kuingilia hili swala sio Diamond Platnumz bali ni Mama Dangote mwenyewe, kwa sababu ndiye mzazi na anawajua watoto wake vizuri. Una yapi ya kufunguka? Yaandike hapo kwa box la maoni, nitapita kuyasikia. Lakini pia usiache kuendelea kubaki hapa kwa kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo unatisha sana. Kwa heri.